Leo bwana, asubuhi nimemwona ALIKIBA akamtambulisha MWIJAKU kwenye media yake ya Crown Media kutoka Clouds. Siku kadhaa nyuma nilimwona kamtambulisha Hans kutoka Wasafi. Kiukweli, niache uongo, niwe tu mkweli. Mpaka hapa kwenye upande wa media ALIKIBA amefanikiwa kwenye kufanya recruitment ya watu sahihi kabisa. Watu sahihi kafanikiwa. Crown Media na Wasafi ni media ambazo zinaweza zikaja kureni upande wa media Tanzania, kutokana kwanza aina ya wamiliki waliopo kwenye hizo media. ALIKIBA na Diamond ni watu wenye fan base kubwa Tanzania. Hakuna watu wenye fan base kubwa Tanzania kama ALIKIBA na Diamond. Hakuna kwa mastaa, hakuna. Kwa kupitia fan base zao watafanya media zao pia ziingie kwenye competition. Nao ana MWIJAKU, huyu ana BABA LEVO, na tunaona nguvu ya BABA LEVO na MWIJAKU ikoje kwenye upande wa social media. Nguvu yao ikoje BABA LEVO na MWIJAKU? Sasa imagine leo hii MWIJAKU yuko kwa ALIKIBA, BABA LEVO yuko kwa Diamond. Yaani ALIKIBA anajaribu kuiwini hii market ya media kupitia Diamond. Huo ndio ukweli. Kama tunavyoona BABA LEVO anampigia kelele Diamond, ina maana MWIJAKU anaenda kumpigia kelele ALIKIBA na media yake. Ukiachana tu na MWIJAKU na BABA LEVO, ALIKIBA ametafuta watu sahihi, watu smart sana kwenye media yake. Yaani kuwa na Salim Kikeke ni sawasawa na unatangazaji wengine kama watano. Kikeke peke yake ni mtu ambaye anafiti popote, anafiti kwenye michezo. Yule alikuwa mtangazaji wa mpira kupitia BBC London. Anafiti kwenye taarifa ya habari, anafiti kwenye hard news, anafiti kwenye magazeti, anafiti kwenye burudani, kwa sababu ameshawahi kuwafanyia interview, mahojiano wasanii wakubwa barani Afrika akiwa BBC, ALIKIBA, Diamond, si nani, ameshawahi kuwafanyia mahojiano. Kwa maana kwamba yeye anafiti kwenye sehemu nyingi sana. Kwa kiukweli kuwa na Salim Kikeke hapo ndo aliua kila kitu. Yaani ameenda kuipa thamani media yake kupitia tu Salim Kikeke. Kwa kiukweli mimi nimekuja baadaye nikanyosha mikono. Sina doubt na ALIKIBA kiukweli. Yaani kwa mimi hakuna ninachomdai. Kama ni watu, kajitahidi sana kutafuta watu sahihi sana. Kinachotakiwa sasa hivi ni content. Wana nini? Nani ana doubt na Salim Kikeke? Nani ana doubt na Dullah Planet? Hakuna mtu mwenye doubt. Nani ana doubt na MWIJAKU? Kwa kiukweli amewini kwenye kufanya recruitment ya watu. Sasa watu wanachosubiria ni kinachoenda kufanyika. Kwa kiukweli sharo sana kwa ALIKIBA na management yako na watu ambao unashirikiana nao kwenye hili jambo. Kiukweli wamekuwa makini sana kwenye kuchoose, kuchagua watu ambao kwenda kufanya kazi kwenye media yenu, kwa sababu mimi na uhakika hii media ikianza itakuja kuona italeta ushindani mkubwa sana sana. Nina uhakika huo mimi. Hii ni media italeta ushindani. Na hivi ni vitu ambavyo sisi kama watu wa media lazima tuvizungumze. Lazima tuvizungumze. Lazima tuzungumze kwa sababu mwisho wa siku vinatugusa sisi. Kwa kiukweli ALIKIBA hapa umeprove vitu vingi sana. Hapa umeprove vingi. Kiukweli radio kuchelewa kuzungumza, kufanya kazi na nini, kuna sababu. Kuwapata watu kama hao waliowapata sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi. Na kuwapata kwao inawezekana umewashawishi kutokana na ukubwa wako kabisa yani. Kwa kiukweli hii kitu ambacho umekifanya hatuwezi kukulaumu kwenye mziki. Na tunaona unafanya kazi ya media na unafanya kazi ya mziki. Nakumbuka Diamond alisimama kabisa kimziki. Diamond alisimama kufanya mziki kwa sababu ya kutengeneza media. Lakini uangalia ALIKIBA anafanya collab na watu na still bado anaendelea kurani kwenye upande wa media. Ni jambo kubwa ambalo kiukweli hakuna mtu analiweza. Kwa sababu kutengeneza media isimame na ifanye kazi inahitaji uwe na watu makini na watu sahihi. Sio tu watu wanaoongoza, mpaka watangazaji kuwa na watu sahihi. Kwa mpaka sasa hivi structure unaiona kabisa. Unaona kabisa Salim Kikeke anafiti wapi, MWIJAKU anafiti wapi, Dullah Planet anafiti wapi, nani yule Hansi anafiti wapi, Na wengine wanafiti wapi? Unaona kabisa yani pako wazi. Yani ni wao kwenda kutafuta tu namna ya kurani content. Unaona kabisa pako wazi. Kwa kiukweli we are proud sisi kama watu wa media, na tunapoona maendeleo yanakuja kwenye upande wa habari na media, sisi tunakuwa proud kwa sababu tunaamini tunapata challenge nyingi na vijana wengi wanaendelea kupata ajira. Lazima tuwe proud. Lazima tufurahi kwa sababu sekta ya habari inapewa thamani kubwa sana. Sio tu kwenye upande wa media, hadi watangazaji. Nowadays watangazaji wanatafutwa kama wachezaji wa mpira wa miguu. Nowadays watangazaji wana thamani kama wasanii, kama wachezaji wa mpira wa miguu. Thamani imepanda sana kutokana na media ambazo zinafunguliwa. Kwa sisi kama watu wa media lazima tuwe proud. Lakini pia ni challenge kwa mabosi wa media kuwa proud kwa sisi kama watangazaji na nini, kwa sababu thamani zetu zinapanda. Uwekezaji kuongezeka, thamani ya mtangazaji inapanda kwa sababu utakuwa unatafutwa sana. Ukija kutafutwa lazima uweke dau zuri. Kwa maisha yanaenda kubadilika ya wafanyakazi wa media, watangazaji, makameramani, maproducer, si maeditor, si watu gani, watu gani, watu wote ambao wanahusika na upande wa media, thamani zao zinapanda kwa sababu fursa za kazi zinakuwa nyingi. Sasa thamani yako itapanda pale unapokuwa bora kwenye kazi yako. Thamani inapanda pale unapokuwa bora kwenye kazi yako, ndio thamani yako inapanda. Kwa kiukweli tuko proud sisi kama watu wa media. Nimeona kauli moja akaitwa Dozen jana wakati anafanyia interview na waandishi wa habari, amezungumza hana muda mrefu sana kuquit kwenye media, kwenye utangazaji. Hana muda mrefu anaacha utangazaji. Na ameeleza moja ya challenge ambayo tunayo sasa hivi, media hazitengenezi watangazaji wakubwa ambao wanakuja kuchukua nafasi za hawa waliopo. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Media hazitengenezi watangazaji. Unajua mtangazaji hawezi kujitengeneza, anatengenezwa na media. Ukipata nafasi kwenye media unaonyesha ubora wako. Ukionyesha ubora wako ndio unakuwa, ndio unatengenezwa na media husika. Huwezi kumtambua mtangazaji ni mkali from school yani. Huwezi, lazima apewe nafasi aonyeshe jambo lake. Na sasa hivi watangazaji wanatafuta wenye content, wenye madini kichwani. Sio sura wala sio muonekano kama zamani. Sasa hivi ni madini wala sio flow. Sasa hivi ni kuwa na kitu hapa. Zungumza kitu watu wakuelewe. Wewe kuwa na madini tu alafu yaamini madini yako, utatafutwa tu. Kwa kiukweli Dozen ameongea kitu ambacho kweli lazima kiwape challenge watangazaji. Lazima utengeneze, utafute upande wako, uwe na identity. Kama ni wa burudani, wa burudani, fuatilia, fanya research, soma sana kuhusu mambo ya kiburudani. Tafuta detail sana kuhusu mambo ya kiburudani. Ukienda kwenye michezo, soma, tafuta detail kuhusu mambo ya michezo. Kwa nini leo kina Ambangile wanasifiwa? Why? Kwa nini mpaka leo akina Kitenge, akina Keke ndio wakubwa? Hatuwezi kutengeneza watangazaji wengine. Why? Inawezekana pia uzalishaji wa watangazaji kutokutumia professionalism unaathiri sana. Huwezi kutengeneza watangazaji kama pia nafasi wanazopewa ni watu ambao sio professionalism, hawana taaluma. Kwa hiyo inawezekana Dozen lawama zake anazitupa kweli, kwa sababu watu wanaotengenezwa sio professional. Mtu katoka pa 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 kwenye media. Watu ambao wamesomea professional wanaachwa huko mtaani. Hatuwezi kukuza watangazaji. Kweli kabisa huko sahihi Dozen. Yule kijana unaomwambia kazi kwake, hiyo nafasi ya kwenda kuonyesha alichonacho anaipata wapi? Hiyo nafasi ya kuonyesha alichonacho anaipata wapi? Kama wanaopewa nafasi ni watu ambao sio professionalism, hawana professional ya uandishi wa habari na utangazaji. Hajui hata ethics, njia za kupita kuwa mtangazaji mkubwa, njia ya kutengeneza content hajui. Utapata watangazaji wakubwa kweli? Watangazaji wakubwa wanapatikana kwa kuajiri professionalism, professional, watu wenye taaluma sahihi. Wewe haiwezekani mtu kasoma business unataka wewe mtangazaji. Haiwezekani wewe mwalimu unataka wewe mtangazaji. Never ever, haiwezi kwenda hivyo. Mimi nawapa hii leo.
Ukifuatilia Ulaya kuna mtangazaji na mchambuzi. Nenda tu kwenye Ulaya kwenye upande wa michezo. Niliona mtu mmoja akanambia mbona akina Ferdinand akina nani wameshakuwa watangazaji. Sio watangazaji, ni sports analysis, wachambuzi. Ndio maana ukiona kuna mechi inatangazwa huwezi kumuona David Beckham, Michael Owen, Rio Ferdinand, Paul Scholes, Wayne Rooney anatangaza. Yeye analetwa kama mchambuzi. Ila kuna mtangazaji ambaye kakaa juu mbele pale, yeye ndio anaendesha kipindi. Kama watangazaji au wachezaji wataanzisha podcast yao, it's okay. Podcast kama overlap ile akina Gary Neville, akina Carragher, akina Ian Wright, akina Roy Keane, wale wameanzisha podcast yao, sio watangazaji. Podcast wanazungumza, wanadiscuss tu vitu vya michezo. Lakini kuna sehemu kurani program kwenye media lazima uzingatie taaluma. Kwa hiyo hatuwezi kukuza watangazaji B Dozen kwa sababu even waajiri wanaajiri watu kwa kuangalia ushikaji, umaarufu. Vijana ambao wana taaluma sahihi hawapewi nafasi. Talent ziko mtaani kwa watangazaji, hazipatikani kwa sababu media zimeamini kwenye kupata watu maarufu na kuwapa nafasi. Ukishajulikana unakuwa mtangazaji. Sasa wewe unaniambia utakuza watangazaji wewe? Hakuna watangazaji wanakuwa kwenye media, hawatengenezi watangazaji kwa sababu wao sasa hivi wanaajiri mainfluencer. Media zinaajiri watu wenye nguvu kwenye mitandao, kwenye social media. Ukiwa na power unapewa ajira. Hawaangalii professional, hawaangalii taaluma. Hiyo kauli ya B Dozen inagusa sehemu nyingi na inaumiza. Mimi naona kabisa vijana wana talent mtaani, wana talent ya utangazaji, hawapati nafasi, ajira hamna mpya. Media zimekuwa zinapishana, zinanyang'anyana watangazaji tu. Yaani media ndio zinanyang'anyana watangazaji hizi hizi, watangazaji wale wale. Hakuna damu changa kwenye media. Wamiliki wa media, lazima tupate challenge ya vijana wapya. Mkiendelea kubadilishana watangazaji fulani kama huko enda huku, kama huko enda huku, nyie mnakuwa mnafaidika. Nyie vijana ambao wamekaa vyuoni, wamesoma, wana taaluma zao, faida yake nini? Yaani faida ni nini kwenda kusoma? Challenge wanayo wamiliki wa media. Lazima tuwe na damu changa ambazo zinakuja kuchangamsha hii game, zije na kuna vitu vingi vimekosekana. Even tunaweza tukapata content zingine mpya kupitia vijana wapya. Huu ni ugonjwa sasa hivi, ni ugonjwa kwenye media. Hili ni janga kwenye media, litakuja kututafuna baada ya miaka kadhaa. Inawaambieni, litakuja kututafuna baada ya miaka kadhaa. Na ndio maana leo kuna sehemu huwezi kupata watu wenye taaluma zao wanafanya habari za kichunguzi, habari za kiuchunguzi, habari za siasa piwa. Yaani sasa hivi nikikaa kwenye media, sometimes mimi kama mtu wa burudani huwaga natamani kusikia uchambuzi wa kisiasa. Yaani kiukweli siasa ndio maisha yetu, unajua. Wale wanasiasa ndio ambao wanatuende, yaani wanaamua maisha yetu sisi. Unaelewa? Yaani wale ndio maana vitu vinapanda bei ghafla, lakini hatupati watu wanaoweza kutuchambulia. Watangazaji kwenye media anachambua kupanda kwa bei kwa bidhaa, uchumi kushuka, GDP maana yake nini? Watu wengi hawajui hata maana ya GDP. Gross Domestic Product maana yake nini? Hiyo kazi ya media ni kazi ya media kumweleza mtu nini maana ya GDP. Ukisikia GDP ya Tanzania, Tanzania GDP yake ni dola sijui milioni ngapi, tafasiri yake ni nini? Watu hawajui. Media kazi yetu. Hatuna watu wa kueleza vitu hivyo. Hatuna mtu ambaye anaweza kakaa akachambua demokrasia Tanzania imekuwa, imeshuka au ikoje. Hatuna kwenye media. Hakuna mtu anaweza kachambua tafasiri ya Mtanzania kuishi chini ya $1 maana yake ni nini. Vijana wengi wa Tanzania wengi hawajui. Mimi nafuatiliaga BBC, naangalia rushwa ya ngono vyuoni inafanywa na media BBC. Sisi hatuwezi. Zamani media zilikuwa zinaumbua corruption, ufisadi. Habari hizo hakuna. Unataka kuniambia ufisadi hamna? Hakuna rushwa ngono, hakuna habari za kiuchunguzi, hakuna watu wanaweza kuchambua siasa, watangazaji kwenye media. Hasa bro, Tanzania haiwezi kutengenezwa kwenye burudani na michezo tu. Yaani sasa ndio vipindi vyenye nguvu Tanzania, michezo na burudani. So sad, yani inasikitisha sana yani. Yaani inauma ukisikiangalia the way tasnia inavyoenda. Hatuna hata mtangazaji anachambua mambo ya kilimo. Yupo. Hata mambo ya ufugaji. Wakati wa Tanzania kilimo ndio uti wa mgongo wa Mtanzania. Hatuna vipindi kuhusu mambo ya kodi, hatuna, na hatuwezi kuvipata kwa sababu sisi tunaamini kuajiri watu mainfluencer, watu wakubwa kwenye social media, watu wenye ushawishi kwenye social media. Hawezi kuwa smart wote. Hatuwezi kupata piwa. Yaani sisi media zimebaki tu bendera kufuata upepo tu. Mimi naongea hivi, yaani naongea ukweli, huo ndio ukweli. Hatuwezi kupiga hatua, tuna miaka michache sana. Na ndio maana nimewambia, na ndio maana watangazaji wenye nguvu ni wa michezo, wa burudani. Wale wenye hard news ni wabaki wakongwe, wabaki wale wakongwe. Akina Gerard Hando, akina Maulid wa Kitenge, akina Masud Kipanya, wale wale. Wale wale marehemu Gardner G. Habash, wale wale Zembwela, wale wale. Ila vijana wapya damu changa chache. Okay, yani issue ya kwenda mbele mimi sizungumzi sana, si kwenda BBC, kwenda wapi, kunena, Nazungumzia hapa kwenye soko la habari Tanzania. Tuna challenge kubwa kwa sababu hatuzingatii taaluma, mtu ambaye kasoma namna ya kwenda kuifanya kazi. Utangazaji sio tu maarufu. Yaani mtangazaji sio tu maarufu, sio. Utangazaji ni madini, content. Unazalisha nini? Utangazaji sio kuwa maarufu eti ndio ushakuwa mtangazaji. Mtu akishakuwa mtangazaji maarufu anaweza utangazaji. Sio kweli. Utangazaji una vitu vingi sana ambavyo vimejificha, vinatakiwa kutolewa na vitatolewa kwa vijana damu tiwa changa ambazo zimetoka kwenye kusoma vioni huko. Wale ndio watakuja kutoa vitu, watu watangazaji wa uchunguzi, watangazaji wa siasa, piwa siasa, mtu anachambua bajeti za kiserikali. Umeona wapi? Kuna kipindi kinachambua bajeti ya Wizara ya Fedha, kipindi kinachambua bajeti ya Wizara ya Kilimo, Wizara ya Habari, Wizara ya... Uliona wapi? Wapi kwenye media za Tanzania? Wapi? Unataka kuniambia hizo mada hazina msingi, hazina mantiki? Hazina. Lakini sasa media zetu zimebaki kubadilishana watangazaji wale wale, wale wale ambao wana nguvu mitandaoni. Hii ni sekta nyeti sana. Yaani sekta ambayo inabeba usalama wa hili taifa. Sekta nyeti sana. Yaani ambayo inaweza ikabadilisha uchumi wa nchi hii ndani ya muda mchache, uchumi unachange kabisa kupitia media, kupitia tasnia ya habari. Kila kitu kina change kupitia tasnia ya habari. Yaani tasnia ya habari wakitaka kuleta taharuki, hata maandamano dakika chache. Wakitaka kuleta amani ya nchi dakika chache. Wakitaka kufanya uchafuzi dakika chache. Hii ni sekta muhimu sana ambayo lazima itiliwe sikio la nne, walizingatie. Lazima tuwe na watu wenye madini. Inawezekana hata sio mtangazaji, sio mwandishi, hajasomea uandishi wa habari, lakini kuna kitu anacho. Lakini mimi niamini mimi, hata kama una kitu huwezi kuwa sawa na mtu ambaye kaenda kusomea kazi hiyo. Sio kwa ubaya. Huwezi kuwa naye sawa. Hakuna sema na kupita tu. Huwezi kuwa naye sawa. Bila kusimamia tuna hali mbaya. Sharo sana kwa ALIKIBA kwa sababu unakuja kuleta challenge, vijana wengi watapata ajira na nini. Mimi naomba niishie hapo leo kwenye hiki. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu Samiri. Tukutane next day.